Eneo la Lami Nyeusi karibu na mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana. Viongozi, maafisa usalama na wakazi wamekongamana hapa ili kupokea zaidi ya mifugo 30 waliokuwa wameibwa siku tatu zilizopita. Hii ni baada ya viongozi kutoka jamii za Wapokot na Waturkana kuwahimiza wenyeji ambapo mifugo hao walipelekwa kuhakikisha wamerejeshewa wenyewe.
So tusianze kubrand na kuharibu tu community kwa sababu ya hiyo. So personally nataka niseme mambo kama hayo tusiharibu majina ya community kwa plans ya watu yenye imekuja hivyo. So as a leader I want to request mahali archives imeandikwa cattle rustlers Pokot, bandits Pokot, bandits Turkana. Hakuna kitu kama hiyo. Please, hakuna kitu kama hiyo. Tuite tu community, shida ikifanyikana hiyo mkora amefanya ukosaji hiyo moja ifuatwe.
Ingawa visa hivi vimepungua, viongozi kutoka eneo hili wamelalamikia kwa kile wanachokiita kutengwa kwa jamii hizi na hivyo basi maeneo haya kubaki nyuma kimaendeleo.
Kwa hivyo sasa pande yetu hakuna shule, pande yetu hakuna maji, pande yetu hakuna hospitali.
Atutupatie maendeleo, tulime hii shamba ile mzee amesema. Hapa ikuwe shule, hakuna hospitali hapa, hospitali mbali sana. Tunaenda kama hakuna daktari hapo Arua mpaka tufike wapi? Mariche ama Sigor.
Lakini ni nini kimepelekea visa hivi kupungua? Alan Njoroge ni afisa mkuu wa kaunti ndogo ya Pokot ya Kati. Anasema kuwa katika siku za hivi majuzi viongozi kutoka eneo hili wameonekana wakijumuika pamoja kukemea swala hili.
Kwa muda hii yote tumeshuhudia watu wetu wale wanakaa hapa, hii upungufu wa wizi wa ng'ombe ni ushirikiano wetu kati ya county government, county government ya Turkana, county government ya West Pokot na sisi kama security officers.
Pia kuna madai kuwa baadhi ya wanasiasa hutumia swala la wizi wa mifugo ili kujipatia umaarufu miongoni mwa jamii za Wapokot na Turkana.
Sasa katika uongozi mpya tunataka kuhakikisha kwamba usalama utakuwa hapa, na sisi kama viongozi tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba usalama umedumishwa.
Tumeamua kwa hakika kufanya amani ifike level ya juu sana ya interaction. Daily meetings. Imekuwa ni kama miujiza kwamba ng'ombe iliibwa na imerudishwa.
Kwa sasa viongozi kutoka jamii ya Pokot na Waturkana wametakiwa kuendelea kushirikiana ili kumaliza tatizo la wizi wa mifugo ambalo limehujumu maendeleo katika eneo hili kwa kipindi kirefu. Kutoka eneo la Lous, kaunti ya Pokot Magharibi, nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.